Alhadhirun, na muda pia umeshakwenda sana na watu tayari wameshachoka, ila kwanza nilikuwa niseme hivi, nahama katika yale mengine naja katika haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpenda mja au akimpenda mtu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba Mwenyezi Mungu anawaita malaika wake, anawakusanya, kisha wakakusanyika, awaambia kwamba mimi nampenda fulani mtoto wa fulani, na nyinyi mpendeni. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza habari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi malaika wale wakisha wakapewa amri ile na Mwenyezi Mungu, hakuna jengine ila ni kuingia katika kumpenda mja yule. Malaika wote wanakuwa wanampenda mja yule, sio? Kwa hiyo kwa maneno mafupi tu, nyinyi mliohudhuria yote katika hadhara hii, sisi watu wa Rashaad, wa taasisi hii ya Rashaad, twawapenda
Mashaallah.
nyinyi nyote, twawapenda. Hizi sio shukurani, ya shukurani ipo mwenyewe atakuja toa. Sisi twawapenda, ndio maana tukawaalika katika jambo hili, na mmekuja kuja kujizolea thawabu, kuja kujizolea baraka zilizokuwa nyingi. Kwa sifa hii au katika uwanja huu wa kusifu na kumswalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Yote haya ni mapenzi. Wapenda, inshallah Mwenyezi Mungu awape afya
Amin.
na mtakaporudi makwenu Mungu awasalimishe salama.
Amin.
Alhadhirun, nieleze kitu tu kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivi,
No.
qaulun ma'ruf wa maghfiratun khair, maneno mazuri na msamaha, kusameheana ni kheri kubwa sana. Kuambiana maneno mazuri, kulekezana mambo mazuri, kubashiriana mambo mazuri ni jambo la kheri. Watu waambiane mazuri, waambiane mema. Maneno mazuri yatengeza kila jambo. Watu wasema maneno mazuri yamtoa nyoka pangoni, si ndio hivyo? Maneno mazuri yana mambo mengi na yana faida nyingi. Alhadhirun, kuna bwana mmoja alikuwa yeye ni mkulima, lakini aliishi miaka mingi sana mpaka akawa kijizee. Sasa siku hiyo alima alima, akatokea mfalme, akaja akamkuta yule bwana pale alima. Sasa mfalme kumuona yule bwana ni babu kizee, kijibabu, akakishangaa, kijibabu hiki kialima kina tamaa gani? Akakiangalia, akakisogelea, amwambia, babu, hivi wewe umri huo ulionao hapo huwezi lolote, Na walima hivi, tamaa yako ni nini? Waona hivi unavyovilima hivi, wewe utaviwahi? Utakuja vikuta, utavila hivi? Sasa ile kaulu maarufu, kile kibabu yamwambia yule mfalme, mimi nalima lakini silimi kwa tamaa ya kwamba nije ni vile mimi hivi. Kuna vingi ambavyo watu wamelima wakapanda na hawakuvila, tumekuja vila sisi. Sasa na mimi nalima si kwa tamaa ya kula mimi, nikiviwahi sawa, sikuviwahi watakuja kula watakaokuja, sio? Qaulun ma'ruf wa maghfiratun khair. Basi yule mfalme alifurahi kwa maneno yale aliyoambiwa na kibabu kile, akatoa dirhemu 1000 akamtunza yule babu. Mzee, maneno yako mazuri, chukua bahashishi yako, dirhemu 1000. Babu akapokea yule, kupokea akawa ana furaha kubwa sana ya kufurahia zile dirhemu zile. Sasa yule mfalme akashtuka, ambia, mbona una furaha kubwa sana wewe? Amwambia yeye, babu amjibu, amwambia, nimefurahi, nimefurahi hii mimea yangu ninayoilima hii mimea nikiilima namna hii mpaka ufike mwaka ndio navuna, lakini leo mimea yangu nimevuna leo kwa leo. Sio ile tunza aliyotunzwa na yule mfalme, nimevuna leo kwa leo. Mfalme akafurahi pale sana, akampa dirhemu 1000 nyingine. Alipompa yule babu akafurahi kupita kiasi. Mfalme akarudi, sijakuwa nifanye mpumbavu wewe mzee, vipi? Amwambia yeye, nimefurahi, furaha yangu mimea yangu hii nikiipanda hii kwa mwaka navuna mara moja, lakini leo nimevuna leo leo mara mbili. Mfalme akafurahi zaidi, akampiga dirhemu 1000 nyingine. Zimekuwa ngapi? Nini? Qaulun ma'ruf, maneno mazuri, neno mazuri, mambo mazuri, jambo zuri. Kwa hiyo sisi leo watu wa Rashadi mliohudhuria nyote hapa tumepata matunda mawili kwa mara moja, sio? Tuna tunda la Sharifu nani mwenye baba, tumepata kheri zake, sio? Tuna tunda la Sharifu Muhsin, kwa mara moja tu tumepata matunda. Alhamdulillah, Mungu atuwekee fadhili hizi.
Amin, amin.
Alhadirun, hii Rashadi Sheikh Muhammad hakuiunda au hakuianzisha kwa lengo au tamaa ya kuwa yeye atadumu nayo au amtengezea mtu. Alianzisha kwamba ni chombo tu cha Uislamu, sio tena. Basi wakati sisi ndio twasoma pale shina la Mwembe, ukafikia wakati ikawa twafanya fanya uvivu. Sheikh Muhammad akatwambia, nyenye vijana someni, msifanye uvivu, kazaneni, sitaki kusikia homa wala maumivu. Hapa nilipo mimi sidhani kama miaka 3 nitaimaliza.
Allah.
Atueleza pale Hapa nilipo mimi sidhani kama miaka 3 nitaimaliza. Sasa kama Mungu atanipa hiyo miaka 3, hii miaka 3 ifanyieni kazi. Haya, kumbe Mungu alikushamuonyesha vile atakujaanzisha kitu cha kudumu kama hiki. Kwa hiyo hakuwa na tamaa ile ya kwamba atadumu nacho. Yeye ameanzisha kwa kheri, kwa kuunda kheri. Kheri hizi hata mimi nikiondoka, lakini zitakuwa zinaendelea. Ni sadaka ile ambayo inajirudia rudia mpaka mwisho wa ulimwengu. Ndio maana yake. Kwa hiyo Waislamu, mwaona, mwashuhudia kama mlivyokushaelezwa. Leo mmehudhuria watu wengi mlio na nafasi zenu binafsi za kuwajua watu wa Rashadi, taasisi ya Rashadi. Msikiti wetu ni ule na nyumba nini, madarasa yetu ni hile, na tuna shida ya kiwanja ambacho cha tuendesha mbio kile tukipate ili tujue la kufanya. Hivi ni vitu ambavyo mzee almarhum Allahumma ighfir lahu amevianzisha, Mungu amemchukua, ametubakisha sisi. Sasa yeye thawabu kule apata, na sisi tuliobaki tufanyeni juhudi, tujitahidi, tutumie nguvu zetu, nafasi zetu, uwezo tulionao, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kiwanja kile tukipate. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun, yote nyinyi ni wachunga na nyote mtakwenda ulizwa. Sote tulio hapa tumekushajua kwamba kuna uwanja ule, tatizo lake nini? Twautaka ule, wataka milioni 70. Sasa haya, hilo ni lenu Waislamu, limetupwa kwenu. Mkiondoka hapa, kila mmoja afanye fikra kwamba uwanja ule sisi twautaka, isije ikaja ikafikia mahali kwamba uwanja ule tumeukosa. Mtakwenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, alhadhiruna Waislamu, hili tulitie kichwani na tulitie nyoyoni, tulifanyie kazi. Hatusemi kwamba twachangisha, watu wameshaika ahadi sana, lakini Waislamu kilio chetu mwakiona, mwakisikia, na hali ile pale mmeishuhudia. Hili ndilo tulilonalo. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema kwamba tunaye hapa Sharif Muhsin na hadhara hii ya Kirashadi almarhum, sisi ametukabidhi Mufti Sheikh Abubakar Zubeir, ndiye ambaye ametukabidhi. Na huyu Saidi Muhsin mudiri ni rafiki yake mkubwa, ni rafiki yake mkubwa kama walivyokuwa marafiki Sheikh Selemani na hao baba zao, sijui babu zao wale, ndivyo alipokuja angukia urafiki wa Sayyid Muhsin na Sheikh Muhammad. Kwa hiyo huyu pia naye ni wa kwetu, wasema kwamba tumeachiwa naye na mudiri kwa ule urafiki. Kama hayupo Sheikh nani Mufti, Saidi Muhsin yupo, ni Sheikh Muhammad huyu, sio? Ni Sheikh Muhammad huyu. Kwa hiyo hapa mimi sisemi kama nimesimama ili nimsimamishe Sharifu, hapana. Mimi nimesimama kwa ajili ya kumtaja na kumtangaza. Mimi sina nafasi, sina uwezo wa kumsimamisha mtu kama huyu. Kama nilivyokuwa sikuwa na uwezo wa kwamba nasimama namsimamisha Sheikh Muhammad, sio? Nimesimama kwa ajili ya kutambulisha tu. Kwa hiyo tutulieni, tumsikizeni Sharifu. Mungu alichojalia atakachoona leo atupe, Basi ni nini, tamko gani? Jambo fanyeni mustamala, tumsikize na tulipokee.
Amin.
Sharifu, haya, kwa radhi yako utusamehe sana wanao wanafunzi wako, tusamehe, usimame bifadhilillahi alkarim, ili uzungumze na Waislamu. Si kama nakuamrisha, nalirudia umo kwa umo, mimi siwezi kukusimamisha wewe. Ni taarifu tu hiyo.